Home. Leo niko site, nataka nikuonyeshe hii nyumba ambayo tunaijenga. Haijakamilika bado, ni 90% ndio imekamilika. Ni nyumba contemporary ya vyumba vinne. Kwa nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu uweze kuviona. Nyumba yetu ndio hii, imeshafanyiwa plaster, skimming, bado tu kupaka rangi. Hapa unapoingia ndio sebuleni. Taa zimeshakamilika, taa zimeshakamilika tayari na ceiling board tayari zimeshakamilika. Hii ndio sebule yetu yenyewe, madirisha makubwa ya kutosha na kuingiza mwanga kabisa. Haya, kwa hiyo hii ndio sebule yetu. Tukienda huku hapa, ukiingia jikoni, alafu hii ndio master bedroom. Naomba nikupeleke kwenye master bedroom. Hii ndo master bedroom yetu ambayo ina chumba hiki hapa, madirisha makubwa yako mawili, halafu pia na ceiling kama unavyoona ilivyokuwa nzuri nyeupe ya kupendeza. Halafu hii hapa ni closet, sehemu ya kuweka makabati na vitu vingine, nguo na kila kitu. Halafu tukiingia huku, hii ndio washroom yenyewe. Hii ndio washroom kama unavyoona hapa, muona ilivyo nzuri. So hii ndio washroom, hiki ndio choo, unaona kitu cha kisasa. Kwa hiyo unaweza ukamaliza maji yako hapa. Na hii ndio sehemu ya kuogea. Hii ndio sehemu ya kuogea kama unavyoona, ni sehemu ambayo ni nzuri, alafu pia ni kubwa, ni ya kujiachia. Chumba cha baba na mama. Kitu kingine ambacho nataka nikuonyeshe ni huu mrembo wa taa za juu. Hili ni corridor ambalo linatenganisha huko kuna vyumba na hapa ndo dining. Hapa ndo dining. Kuna kama unavyoona hapa ndo dining. Ndo dining kuna kuogea. Hapa ndipo dining. Nikiwa niko hapa dining jikoni, na haya ni madirisha makubwa yamewekwa ambayo yanaanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo kwa huko nje imedisainiwa hivi kama unavyoona, kwa kudesign pergola ambayo ni ya design hii. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka viti mkapumzika as a family au na rafiki zako, wageni na kila kitu. Hapa niko sebuleni. Nikitoka hapa sebuleni naweza nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye jikoni ambao ni dining, kuungana moja kwa moja. Hii sio open kitchen, ni semi open kitchen. Kwa hiyo ni ukuta tu huu ambao ndo umetenganisha kati ya dining na jiko. Jiko ndo hili hapa, matengenezo bado yanaendelea kumalizika, na hapa ni makabati, kwa hiyo unakaribia kutengeneza. Halafu pia huku hii ni store, hii ni store ndogo tu. Kwa hiyo jiko hii ni store, store yetu ndio hii hapa, umeona, kwa kila kitu kipo sawa. Hapa ndo niko jikoni, haya ndo makabati upande huu, upande huu, upande huu na makabati kwa juu. Na kama nilivyosema, nikiwa hapa jikoni naweza nikatokea mlango huu nikaenda vyumbani huko, naweza nikatokea hapa nikaenda dining, naweza nikatoka hapa nikaenda nje moja kwa moja. Kwa hiyo huku Kuna kibaraza cha huku nje, kwa mtu anaweza kaingia huko au akaingilia kule kwenye upande wa sitting room. Lakini pia hii hapa ni laundry room, sehemu ya kufulia, bado haijakamilika, tunaikamilisha. Kitchen, ina maana unaweza ukaingilia hapa kutokea sebuleni ukaja dining and then ukaingia kitchen, au unaweza ukatokea huku sebuleni ukaingia huku kwenye jiko. Kwa hiyo ni mlango wa jiko. Hili ndio korido la kuingia nyumbani kwingine. Kama nilivyokuambia, hii nyumba ina vyumba vinne. Kwa chumba cha tatu, chumba cha hiki chumba na hiki chumba, na huku sasa kuna chumba. Na hii ndio public toilet kama unavyoona, public toilet, lakini ni moja kwa moja ni washroom, yani ni bafu pamoja na choo kabisa kama unavyoona hapa. Mtu anaweza akatumia kama choo na pia mtu anaweza akaoga moja kwa moja, moja kwa moja. Na hiki ndio chumba kingine. Nataka kuonyesha sasa sample ya chumba kimojawapo. Hiki ndio chumba sasa. Ndio chumba hiki hapa, ndio kitu cha paa. Hiki ndio chumba kingine mojawapo. Ni chumba ambacho tu ni cha kawaida. Kwa hiyo ambacho ni cha kawaida ambacho lakini kina choo ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye yupo huku ana uwezo wa kutumia choo hiki hapa. Na vyombo vyote katika hii nyumba vyote ni self, yani vina vyoo ndani.